Nitanena kwa ufupi sana kama vile Bishop amesema, tuko na mambo kadhaa leo, kwa hivyo tunaangalia wakati kabisa. Nataka tufungue Biblia zetu in the book of Mark chapter 2, na kichwa cha ujumbe wangu ni Jesus is the answer, ama Yesu ndiye jibu. Yesu ndiye jibu. So Mark chapter 2 from verse 1 to 5, alafu tutaenda verse 11. Inasema hivi: baada ya siku kadhaa Yesu alirudi Kapernaum, watu wakapata habari kwamba alikuwa nyumbani. Basi wakaja watu wengi sana, hata nafasi yoyote ikakosekana mlangoni. Yesu alikuwa akiwahubiria ujumbe wake. Wakati mtu mmoja aliyepooza alipoletwa kwake akiwa amechukuliwa na watu wanne, kwa sababu ya huo umati wa watu hawakuweza kumpeleka karibu na Yesu. Basi wakatoboa sehemu ya paa iliyokuwa juu ya mahali alipokuwa Yesu. Walipokwisha pata nafasi, wakamteremsha huyo mtu akiwa amelala juu ya mkeka. Yesu alipoona imani yao, akawaambia huyo mtu Yesu alipoona imani yao, akamwambia huyo mtu aliyepooza, mwanangu, umesamehewa dhambi zako. Then verse 11 inasema hivi: na kuambia, simama, chukua mkeka wako uende nyumbani. Bwana Yesu asifiwe. Najua ya kwamba ni story ambayo kila mmoja wetu tunaifahamu vizuri, tumeisikia. Biblia inasema ya kwamba Yesu alikuwa Kapernaum na alikuwa kwa nyumba. Hatuambii ya kwamba alikuwa kwa hekalu, lakini alikuwa kwa nyumba na alikuwa anahubiri ujumbe wake, ama he was preaching the good news. Na Biblia inasema ya kwamba mtu mmoja ambaye alikuwa amepooza, alikuwa amelazwa kwa mkeka na alikuwa amebebwa na watu wanne. Na Biblia inasema ya kwamba watu walikuwa wamejaa sana kwa hiyo nyumba, ya kwamba hao watu hawangepata nafasi ya kuingiza huyu mtu. Bwana Yesu asifiwe. Na Biblia inasema ya kwamba wakati walijaribu kupata nafasi kwa mlango na wakakosa, Biblia inasema ya kwamba wakapanda juu, wakatoa paa na wakamteremsha. Bwana Yesu asifiwe. Na tunaona hao watu wakuwa wanne. Kwa hivyo na imagine ya kwamba mat, kila mtu alikuwa amebeba upande wake, si ndio? Ndio kukuwe na balance. Bwana Yesu asifiwe. Lakini naona watu ambao walikuwa determined ya kwamba hata ikuwe nini, we are not going to be limited, lakini lazima tufike mahali ambapo Yesu wako, kwa sababu alijua ya kwamba Yesu ndiye alikuwa jibu ya mtu huyu. Bwana Yesu asifiwe. Wanajua ya kwamba Yesu tu ndiye angeweza kubadilisha historia ya mtu huyu ambaye alikuwa rafiki yao na alikuwa amepooza. Walijua tu kama hatutafika kwa Yesu, inamaanisha ya kwamba tutarudi na huyu mtu katika ile hali. Bwana Yesu asifiwe. Lakini tunaona watu ambao walikuwa wamekata kauli ya kwamba afadhali tupande juu, tutoe paa, tumteremshe huyu mtu kwa Yesu. Bwana Yesu asifiwe. Na nilikuwa naangalia katika maisha yetu, kuna wakati mwingine tunasongwa na mambo and we have so many discouragements katika maisha yetu, na wakati mwingine tunaona ni kama hatumfikii Yesu. Bwana Yesu asifiwe. Lakini nimekuja kukuambia asubuhi ya leo, Yesu ndiye jibu katika maisha yako. Jesus is the answer in our lives this morning. Bwana Yesu asifiwe. Na ningeomba ya kwamba kama hao wanaume ambao walikuwa wamekata kauli that we have to get to Jesus, ya kwamba haijalishi watu wako wengi namna gani, haijalishi hatuwezi kupitia kwa mlango, lakini njia yoyote ambayo tutapitia ni lazima tufike kwa Yesu. Bwana Yesu asifiwe. Na nimekuja kukuambia asubuhi ya leo ya kwamba njia yote ambayo utapitia Yesu, kwa sababu yeye ndiye ako na jibu katika maisha yako. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hivyo usikubali kukuwa discouraged, usikubali kupata limitations ya kwamba kuna vizuizi ambazo zinafanya ya kwamba usimfikie Yesu. Bwana Yesu asifiwe. Ya kwamba mambo yamekuwa mengi na yamekusonga, umetoka hata kanisani, umeona ya kwamba hauwezi kwa sababu mambo imekuwa mengi sana, umekuwa na uchungu mwingi sana. Bwana Yesu asifiwe. Lakini siku ya leo ni siku ya kung'ang'ana, tuamue ya kwamba we have to get to where Jesus is. Lazima tufike mahali ambapo Yesu ako. Bwana Yesu asifiwe. Ambia jirani yako, lazima ufike mahali Yesu ako. Na tunaona watu ambao walikuwa na imani kubwa. Sijui ni wangapi wetu tuko na marafiki kama hao watu wanne ambao walisema ya kwamba afadhali tubomoe paa, lakini huyu mtu lazima tumfikishe kwa Yesu. Bwana Yesu asifiwe. Wakati walijaribu kuingia kwa mlango na kukakuwa na kizuizi, watu wakakuwa wengi hawawezi ingia, na imagine hata walijaribu kuingia kwa dirisha, wakapata pia hapo watu wamejaa, ni wengi, hawawezi ingiza huyu mtu, lakini wakaambiana ya kwamba tutapanda juu. Bwana Yesu asifiwe. We are going to go up. Praise the name of the Lord. Na wakati mambo yote imekuwa magumu na hatupati nafasi na hatupati majibu njia ingine, ni wakati wetu wa kupanda juu. Bwana Yesu asifiwe. Na lazima tufike mahali Yesu ako, kwa sababu ako na jibu katika maisha yetu. Bwana Yesu asifiwe. Na Biblia inasema ya kwamba wakati Yesu alikuwa anafunza, akaangalia juu, akaona mtu ambaye anafanya nini? Anateremshwa chini. Na Biblia inasema ya kwamba Yesu akaona imani yao. Praise the name of the Lord. Bwana Yesu asifiwe. Yesu akaona imani yao. Na Biblia ikasema ya kwamba akamsamehe dhambi zake. Na verse 11 inatuambia ya kwamba akamwambia, simama, chukua mkeka wako na uende. Historia yake ikabadilika, jina lake likabadilika, maisha yake ikabadilika. Bwana Yesu asifiwe, kwa sababu alifika mahali ambapo Yesu alikuwa. Ni nini hiyo ambayo inakuzuia asubuhi ya leo, ya kwamba hujaweza kabisa kufika mahali jibu lako liko asubuhi ya leo? Ni nini hiyo inakuzuia ya kwamba hujaweza kufika kabisa mahali Yesu wako? Afadhali upande juu. Praise the name of the Lord. Panda juu rafiki yangu asubuhi ya leo, kwa sababu msaada wetu uko katika Yesu. Tukisoma Luke chapter 19, Biblia inasema ya kwamba kulikuwa na mwanaume ambaye alikuwa anaitwa Zacchaeus. Na Biblia inasema ya kwamba he was a rich, he was a wealthy man. Alikuwa na kila kitu. Lakini Biblia inasema ya kwamba huyu mwanaume alikuwa na shida moja tu, alikuwa mfupi. Na alisikia ya kwamba Yesu alikuwa anapita, na akaamua kwa moyo wake ya kwamba leo lazima nimuone Yesu. Bwana Yesu asifiwe. Na kuna wimbo ambayo mwimbaji ameimba ya Kikuyu, anasema ya kwamba leo lazima nimuone, nitamuona. Bwana Yesu asifiwe. Hata kama itabidi nipande juu ya mti. Zacchaeus aliamua ya kwamba it doesn't matter my limitation. Bwana Yesu asifiwe. Haijalishi kimo yangu, kwa sababu watu walikuwa wengi, kwa hivyo akiwa chini hawezi muona Yesu. Lakini aliamua ya kwamba nitapanda juu ya mti na ili nikamuone Yesu akipita. Na Biblia inasema ya kwamba wakati Yesu alikuwa anapita, akaangalia juu, akaona Zacchaeus, akamwambia shuka, leo mimi ni mgeni wako. Bwana Yesu asifiwe. Na tukisoma story hiyo tunaona maisha ya Zacchaeus ikibadilika. Praise the name of the Lord. Na nimekuja nikukwambia ya kwamba hakuna kitu ambayo inakuja kwa urahisi. There is nothing that is easy. Praise the name of the Lord. Hata wokovu sio rahisi. Sometimes we have to beat the limitations. Bwana Yesu asifiwe. Sometimes lazima tuamue katika mioyo yetu ya kwamba tumeshindwa hapa, mlango hatupati nafasi, lakini juu ya paa tunaweza pata nafasi. Bwana Yesu asifiwe. Tukipanda juu ya mti tunaweza muona Yesu.
Praise the name of the Lord. Kila mmoja wetu ako na limitation zake, ako na mambo ambayo inamzuia katika maisha yake. Sisi wote hatufanani. Bwana Yesu asifiwe. Kila mtu ako na mambo ambayo inamzuia katika maisha yake, lakini hayo mambo yanafaa kukupush mpaka pale ambapo Yesu ako. Praise the name of the Lord. Una imagine watu ambao walikuwa wanatembea, walikuwa wanashangaa mwanaume kama huyu ambaye ako na pesa, ni nini anapanda juu ya mti? Anaenda kufanya nini juu ya mti? Lakini yeye alijua ya kwamba leo lazima nimuone Yesu. Bwana Yesu asifiwe. How desperate are we? Ya kwamba leo tunasema leo Yesu lazima nikuone. Today you have to meet me at the point of my need. Bwana Yesu asifiwe. Haijalishi nitatumia njia gani, but leo lazima nikuone. Leo lazima ubadilishe historia yangu. Leo lazima ubadilishe jina yangu. Leo lazima ubadilishe maisha yangu. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hivyo haijalishi, na hakuna kitu ingine ambayo itabadilisha maisha yetu mpaka tufike kwa Yesu. Until we get an encounter with Jesus. Kama hao watu wanne wangesema basi tumekosa nafasi, wacha twende nyumbani, huyu mtu angeendelea kulala, angeendelea kukaa kama amepooza, maisha yake haingebadilika. Lakini waliamua kwenda mahali pa juu. Praise the name of the Lord. Kuna mahali ambapo familia haiwezi kukusaidia. Kuna mahali ambapo marafiki wanafika mwisho, lakini wakati tunaenda kwa Yesu anabadilisha hali zetu. Wakati tunaenda kwa Yesu anabadilisha historia yetu. Bwana Yesu asifiwe. Sijui ni mambo gani kama Wakristo leo tunapitia na tunasikia ni kama imetufinyilia sana na tumefika mwisho wetu. Take it to the Lord in prayer. Praise the name of the Lord. Take it to the Lord in prayer, kwa sababu anaweza. Bwana Yesu asifiwe. Hakuna hata mtu mmoja alipelekwa kwa Yesu na akarudi vile ambavyo alikuwa. Hakuna hata mtu mmoja ambaye alikutana na Yesu na maisha yake ikaendelea vile ambavyo ilikuwa. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hivyo Yesu ndiye jibu katika maisha yetu asubuhi ya leo. He is the answer of our problems today. Bwana Yesu asifiwe. Wakati mwingine tunatafuta watu na ili wakawe majibu katika maisha yetu, lakini pia watu wako na limitation zao na wanafika mahali wanafika mwisho. Lakini wakati tunaenda kwa Yesu, ako na jibu lako. Bwana Yesu asifiwe. He has your answer. Haijalishi huyu mtu alikuwa amepooza kwa miaka mingapi. Haijalishi huyu mtu alikuwa amebebwa kwa miaka mingapi. Haijalishi alikuwa amepelekwa kwa madaktari wangapi. Lakini Biblia inasema ya kwamba wakati tu alifika kwa Yesu akapona. Praise the name of the Lord. Na alitoka mahali pale, ile mkeka ambao walikuwa wametumia kumbebea, hiyo hiyo mkeka ndiyo alibeba akitoa ushuhuda ya kwamba ametenda mema. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hivyo asubuhi ya leo, haijalishi yale ambayo tunapitia, there is a testimony that is coming ya kwamba Yesu anatenda, ya kwamba Yesu ni mzuri, amenibadilishia maisha, ya kwamba Yesu ni mzuri, ameniponya magonjwa yote. Bwana Yesu asifiwe. Huyu mwanaume akabeba mkeka wake. Wale wote ambao walikuwa wameona kama amepooza wakamwona tena mwanaume ambaye alikuwa huru, mwanaume ambaye alikuwa anatembea. Bwana Yesu asifiwe. Yale yote ambao umepitia na watu wameshuhudia magonjwa, wameshuhudia shida, the same same people watashuhudia ushuhuda wako. Praise the name of the Lord. Unajua wakati Yesu anatenda mambo katika maisha yetu hayafichiki. Vile ambavyo shida haikufichika, hata ushuhuda hautafichika. Praise the name of the Lord. Vile ambavyo magonjwa haikufichika, hata ushuhuda hautafichika, kwa sababu Yesu akitenda, anatenda kikamilifu. Bwana Yesu asifiwe. Wakati Yesu anaponya, anaponya kikamilifu. Biblia inasema ya kwamba akamwambia, simama, beba mkeka wako Na uende. Praise the name of the Lord. Wakati leo tunafika kwa Yesu, anatuambia ya kwamba tubebe mikeka yetu na tuende, kwa sababu tayari atatenda katika maisha yetu. Bwana Yesu asifiwe. But tusikubali ya kwamba vizuizi katika maisha yetu itafanya tusifike kwa Yesu. Ni vizuri kila mmoja wetu tukaamue katika mioyo yetu that nothing will separate us with the love of Christ. Je, ni magonjwa? Je, ni shida? Ni njaa ambayo it will separate you from the love of God? Bwana Yesu asifiwe. Tujue ya kwamba hata tukuwa na njaa tutafika kwa Yesu. Hata kama ni magonjwa utajikokota mpaka ufike kwa Yesu. Mwanamke ambaye alitokwa na damu, Biblia inasema ya kwamba alikaa miaka mingi, alitumia pesa mingi, lakini wakati alisikia ya kwamba Yesu alipita, anapita, akajua ya kwamba huyu ndiye jibu yangu. Nimejaribu mambo ingine yote hayawezekani, lakini naamua ya kwamba leo my story has to change. Bwana Yesu asifiwe. Na Biblia inasema ya kwamba katika hali yake, katika shida zake, katika kunuka kwake, Biblia inasema ya kwamba akang'ang'ana katikati ya watu mpaka akaguza pindo ya nguo ya Yesu. Na Biblia inasema ya kwamba wakati alifanya hivyo akapona. Bwana Yesu asifiwe. Na si Bwana atusaidie tukainue imani yetu asubuhi ya leo. Dada yangu, ndugu yangu, usikufe moyo. Ng'ang'ana mpaka ufike kwa Yesu. Jikokote mpaka ufike kwa Yesu. Hata wakati unasikia kabisa umefika mwisho wako, jikokote mpaka ufike pale ambapo Yesu wako. Bwana Yesu asifiwe. Nilikuwa naona watu ambao walikuwa na unity, au wanaume ambao walikuwa wanne. They were people who had a lot of unity. Ni watu ambao walikuwa na upendo mwingi kwa ule ambaye walikuwa wamembeba. Na nilikuwa naangalia kama kanisa, je, kuna wakati umefika ya kwamba tumepungukiwa, ya kwamba hatuwezi shikana tubebe mmoja wetu mpaka Yesu amtendee. Bwana Yesu asifiwe. Kama hawa wanaume tuseme ya kwamba tunabeba Mama Ruth, hata kama tutabomoa paa, lazima tumfikishe kwa Yesu. Bwana Yesu asifiwe. Hata kama tutapitia wapi, hata kama nilikuwa na imagine hao watu ni kama walitafuta kamba. Ni ukweli. Si sasa kuna watatu ambao wamembeba hao, huyu mwingine mmoja anatoa paa, eh? Alafu sasa wanatafuta kamba ili wakaweza kumteremsha kwa Yesu. But they were determined ya kwamba huyu lazima leo apate mjiza wake. Bwana Yesu asifiwe. Ningeomba ya kwamba Bwana akatusaidie kama wanaume hao, ya kwamba tukakuwe na umoja na tukakuwe na upendo. Praise the name of the Lord. Kwa sababu kama hao watu hawangekuwa na upendo, wangemwacha. Vile tu walipata kwa mlango hawezi ingia, kavingiriti wangemwacha hapo nje, ama wamrudishe nyumbani, wamwambie unaona, by the way tumejaribu lakini tumefanya nini? Tumeshindwa. But waliamua that we are going to work harder. Tutapanda juu, tutampandisha juu, tutamuinua kwa maombi. Ni kweli msaada wetu umefika mwisho, but I'm going to pray for you. Bwana Yesu asifiwe. Ni kweli sina chakula, hata mimi sina, but I will stand with you in prayer. Praise the name of the Lord. Nitasimama na dada yangu, nitasimama na ndugu yangu kwa maombi mpaka nione Yesu ametenda. Bwana Yesu asifiwe. Mpaka nione maisha yake imebadilika, mpaka nione hali yake imebadilika. Bwana Yesu asifiwe. Naomba ya kwamba Bwana akatubadilishe siku ya leo. May God change our hearts today so that we can stand with each other, so that we can support each other. Bwana Yesu asifiwe. Hawa wanaume hawakuwa na njia ingine ya kumsaidia, lakini walijua ya kwamba tukimpeleka kwa Yesu atapata msaada. Walijua ya kwamba huyu tu akifika tu kwa Yesu basi Msaada wake utakuwa umepatikana. Bwana Yesu asifiwe. Ni nani huyu unajua katika mawazo yako ya kwamba unajua huyu nikimpeleka tu kwa Yesu atapata suluhisho, nikimpeleka tu kwa Yesu atapata uponyaji wake, nikimshikilia tu kwa maombi Yesu atakutanika na mahitaji yake. Bwana Yesu asifiwe, kwa sababu Yesu ndiye jibu katika hali zote. Wakaamua ya kwamba tutapanda juu, tutatoa paa na tumteremshe, tumfikishe pale ambapo Yesu ako. Bwana Yesu asifiwe. Leo pandisha watu juu, shika watu wawili wapandishe juu. Bwana Yesu asifiwe. Shika mtu mmoja, make sure umemfikisha kwa Yesu, kwa sababu tukiangalia huyu mwanaume hata angetaka hangeweza kufika kwa Yesu, hata angesikia Yesu anapita hangeweza. Kuna watu wengine ambao ni wa karibu sana nasi, na kwa sababu kama kanisa sisi ni familia, kuna watu ambao wako so much discouraged ambao hawawezi kujifikisha kwa Yesu kama huyu mwanaume. Bwana Yesu asifiwe. Ni wakati wako uchukue ile nafasi, mshike, muombe, mfikishe kwa Yesu. Praise the name of the Lord. Mtie moyo, hata kama hakuna kitu ingine ambayo unaweza fanya, encourage them in the Lord. Praise the name of the Lord. Hata kama hakuna kitu ambayo unaweza kumpatia, mwambie ya kwamba Yesu anaweza. Praise the name of the Lord. Je, tumekuwa wale watu ambao wanavunja wengine moyo? Ni watu wangapi ambao umevunja moyo? Ambia, wewe uko paralyzed, wewe endelea kukaa hapo, wacha sisi twende. Na tunaendelea na safari. It is time to go back. Bwana Yesu asifiwe. It's time to go back. Wale ambao tumeacha kwa kitanda wamelemewa, we carry them and bring them to the Lord. Praise the name of the Lord. Tuwabebe to make sure tumewaleta kwa Yesu. Ni kweli wamelemewa, ni kweli hawajiwezi. Bwana Yesu asifiwe. Wanakuhitaji wewe ambao unaweza, wewe ambao unatembea, they need you. Wabebe, walete kwa Yesu. Bwana Yesu asifiwe. Ni wangapi umechukua simu ukawapigia simu ukawauliza unaendelea aje? Na si Bwana akabadilishe mioyo yetu asubuhi ya leo. Praise the name of the Lord. Tumejipenda, we pray for ourselves. Tunaweza chukua hata kwenda prayer and fasting, unajiombea. Ni mara ngapi you have taken time kuombea mama mwingine? Ni mara ngapi umechukua muda umeombea mzee mwingine? Bwana Yesu asifiwe. Bwana akatusaidia asubuhi ya leo, tukaamue ya kwamba tutapanda juu, tutawapandisha juu. Regardless of the limitations, we are going to hold them and take them to Jesus. Lazima tuwafikishe kwa Yesu. And these men were very intentional ya kwamba lazima tufikishe huyu mtu kwa Yesu. Bwana Yesu asifiwe. Nataka ujiongeleshe kwa moyo wako asubuhi ya leo, ujiambie ya kwamba lazima nifikishe mtu kwa Yesu. Bwana Yesu asifiwe. Lazima nifikishe mtu kwa Yesu. Haijalishi njia ambayo nitapitia, afadhali nipande juu, nitoe paa, lakini ni make sure amefika kwa Yesu. Bwana Yesu asifiwe. Na ni ombi langu asubuhi ya leo ya kwamba wiki hii it will be a week with a difference. Ya kwamba wakati mwingine weka mambo yako kando. Au watu waliacha kazi zao wakasema ya kwamba huyu leo tunampeleka kwa Yesu. Bwana Yesu asifiwe. Angalau chukua siku moja, sema ya kwamba leo sio yangu, lakini Mama Ruth leo lazima nimfikishe kwa Yesu. Come what may, I have to bring her to Jesus. Kwa sababu Yesu atabadilisha hali yake. Yesu ndiye jibu katika maisha yake. Bwana Yesu asifiwe. Naomba Bwana akaweze kutusaidia.
The Lord help us this morning. Bwana atusaidie asubuhi ya leo ya kwamba tupendane na tukuwe na umoja. Praise the name of the Lord. Wakati wanafunzi wa Yesu walikuwa pamoja mahali pamoja, Biblia inasema ya kwamba Roho wa Bwana akakuja juu yao. The Spirit of the Lord came upon them. But the Bible says that they were in one place. Bwana Yesu asifiwe. Na walikuwa pamoja. Praise the name of the Lord. Kwa hivyo ni wakati wetu kama kanisa tukuwe na umoja na tukuwe na upendo. Bwana Yesu asifiwe. Na ili Yesu akaweze kujibu maombi yetu na akaweze kutupatia suluhisho katika maisha yetu. Bwana Yesu asifiwe. It's not just about me. It's about us. Praise the name of the Lord. It's about us. How many times umejifikiria tu wewe mwenyewe? Unakula, unashiba na unalala. Kuna watu wanalala njaa. Kuna watu wako na shida tofauti. How many times have you helped them? How many times have you prayed for them? Bwana Yesu asifiwe. Na leo Bwana anatunenea sio mambo mengi, lakini tushikilie wengine, tuwapandishe juu, to make sure wamefika kwa Yesu ili wakapate majibu yao. Simama kwa miguu yako. Na ninajua ya kwamba kila wakati neno la Bwana linakujanga likiwa na kusudi. And there is no time the word of God inakujanga ama Mungu anatupatia neno bila kujua what is happening. Na ningetaka asubuhi ya leo kumwambia Bwana nisaidie. Kwanza tumwambie Bwana tusamehe kwa wale ambao tumeacha katika shida zao. Bwana tusamehe kwa wale ambao wamelala katika vitanda na tumewaacha mahali pale. Tuambie Bwana ya kwamba Bwana nisaidie, ya kwamba kuna wale ambao nitaleta kwako. Fungua kinywa chako asubuhi ya leo. Ambia Bwana akakusaidie. Ambia Bwana akusaidie kama wanaume hao wanne, ya kwamba wali make sure wamepeleka huyu mtu kwa Yesu na amepata jibu yake. Wamepeleka huyu mtu kwa Yesu na amepata uponyaji wake. Wamepeleka huyu mtu kwa Yesu na maisha yake imebadilika. Ambia Bwana akakusaidie katika wiki hii ili ukaweze kuwapeleka wengine kwa Yesu, ili wengine wakaweze kupata majibu yao, ili wengine wakaweze kupata suluhisho yao, ili wengine wakaweze kupata msaada wao. Bwana tunasema ni asante. Pokea utukufu na heshima asubuhi ya leo. Hasa ni kwa sababu umenena na maisha yetu ya kwamba wewe ndiye jibu ya maisha yetu, wewe ndiye jibu ya taabu zetu, wewe ndiye jibu ya magonjwa yetu asubuhi ya leo. Naomba ya kwamba Bwana ukaweze kunisaidia kama wanaume ambao walikata kauli ya kwamba lazima wangemfikisha mmoja wao kwa Yesu. Naomba ya kwamba Bwana katika wiki hii nisaidie kusimama na wengine, nisaidie kuombea wengine, nisaidie Bwana kusaidia wengine, na ili Bwana wakafike kwako katika jina la Yesu Kristo. Naomba ya kwamba mfalme wa ajabu ukanisaidie, mfalme wa ajabu, na ili nikasaidie wengine kuinua imani yao ndani yako, mfalme wa ajabu, katika jina la Yesu Kristo. Nisaidie Bwana nikaweze kusaidia wengine, na ili wakaweze kusimama vizuri katika wokovu katika jina la Yesu. Nisaidie mfalme wa ajabu, nikaweze kutia moyo wale ambao wamevunjika moyo katika jina la Yesu Kristo. Nisaidie kuwaambia ya kwamba it shall be well in the name of Jesus Christ. Bwana, naomba Bwana asubuhi ya leo ya kwamba Bwana utanitumia na ili nikaweze kuleta wengine kwako. Bwana ukaweze kunitumia Bwana, na ili wengine wanapokuja kwako mfalme wa ajabu watapata jibu ya maombi yao katika jina la Yesu Kristo. Kama kanisa la Ngando Bwana, naomba Bwana ukatupatie umoja, naomba Bwana ukatupatie, naomba ukaurejeshe.
Katika mioyo yetu katika jina la Yesu Kristo. Bwana, pokea sifa, utukufu na heshima, na ni katika jina la Yesu Kristo tumeomba na kushukuru.